Habari za jioni. Siku ya leo ni siku ya 10 na ni siku ambayo tunafikia kilele cha katika mfululizo wa siku hizi 10 kutafuta uamsho. Na leo tunalo somo la pekee kama ambavyo waimbaji wameimba katika kutafuta roho zisipotee gizani, zisipotee dhambini. Leo tuna somo hili linalomalizia hizi siku 10, kutafuta uamsho pamoja. Somo hili limejengwa katika Zekaria sura ya 4 na mstari wa 6. Tusome hilo fungu tena. Zekaria 4 mstari wa 6.
Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Asante. Somo hili lina mambo yafuatayo. Jambo moja kubwa kabisa ambalo wewe na mimi tunahitaji kulifahamu, tumejifunza tangu siku ya kwanza mpaka leo. Somo hili linatuambia hivi: baada ya siku hizi 10 tunafanya nini? Ndicho hicho somo la leo liko hapo. Baada ya siku 10 tunafanya nini? Somo hili linagusa maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kile Mungu anachofanya. Eneo la pili ni kile ambacho muhusika mtu mwenyewe anafanya. Jambo la tatu, kanisa linafanya. Maeneo matatu. Kutafuta uamsho pamoja. Baada ya kujifunza, kusikiliza neno, kuomba, ndani ya siku hizi zote, leo tukimaliza, kesho ni sherehe, lakini somo linaishia leo. Nini kinafuata? Ndicho ambacho leo tunakwenda kukiona. Na hicho kinachofuata tunatembea nacho kwa pamoja, kutafuta uamsho pamoja. Sehemu ya kwanza, anachofanya Mungu, na tumeangalia hayo yote, ndio maana leo msitizo huko bado kwa Zekaria 4:6, mwambie Zerubabeli, si kwa uwezo, si kwa nguvu, ni kwa Roho wa Mungu. Tunapozungumzia kuamshwa kwa pamoja, si kwa nguvu wala uwezo, ni kwa Roho wa Mungu. Somo hili lilianza na Roho Mtakatifu siku ya kwanza na linamalizia na Roho Mtakatifu. Msitizo umebaki, bila Roho Mtakatifu tutafanya kwa nguvu, tutafanya kwa uwezo, lakini wa kibinadamu hautatupatia uhusiano na Mungu wala wanadamu wenzetu, na hautakaa.
Ni sawa na kuweka upepo kwenye tairi yenye pancha. Utajaribu kuendesha hapa hiyo baskeli mpaka mahali fulani, utajaribu na hiyo pikipiki kutoka kituo hiki mpaka pale, utajaribu kwa hiyo tairi ya gari hapa mpaka pale, hautaenda popote. Hata kama una pampu ya kisasa inayoweka upepo, hautaenda, sitaenda. Kwa uamsho wowote unaotumia akili za mwanadamu hatutafika popote. Yaani hata mwezi tu ujao, hata tu robo hii, hata tu robo mbili, hata huu mwaka, hakuna kitu kitasogea. Ila tunaweza kuonekana tunatenda kama vile ni matokeo ya Roho Mtakatifu, lakini haitakuwa tabia yetu. Tunaigiza visivyotoka kwenye moyo, vinatoka kwenye akili zetu, na hivyo tumeonywa, si kwa nguvu, si kwa uwezo, ni kwa Roho wake. Katika maeneo haya, jambo la kwanza ambalo mwandishi ameanza kutusaidia lina mambo matatu. La kwanza katika haya ambayo tumeyaona, anza upya. Nianze upya. Na kuanza upya ni hivi, hii kanuni ambayo tumejifunza katika siku 10 ni kanuni ya kuwa tegemezi kwa Mungu. Kanuni hii inasema nini? Inazungumza kusoma neno, kuomba Roho Mtakatifu. Hii ni kanuni ambayo leo tunaambiwa hivi, baada ya siku hizi 10, anza upya. Anza na hiyo kila inapoitwa leo. Siku 10 hazilengi inapoisha, basi tunasubiri siku 10 mwaka 2022. Maana yake ni hivi, hii tunayoishi hii ndani ya siku 10, hiyo ndiyo iwe mtindo wangu wa kuishi. Sikilizeni watu wa Mungu, ni mtindo upi tumeupata hapa? Mtindo wa kuomba Roho Mtakatifu. Mtindo gani tumejifunza hapa? Wa kusoma neno takatifu. Mbingu zinatambua hiyo ndio mtindo tu utakaonifanya niwe hai kwake. Nisome neno, niombe Roho Mtakatifu. Nitasoma baadaye hapo nukuu kidogo, utasikia kwa nini hili Mungu anatamani tulifanye, kwa sababu hataingilia kati kwa nguvu. Tumetiwa moyo, tumefundishwa, sisi tunapaswa kuwa tegemezi kwa Mungu, na hiyo ni kusikia neno lake, kila mtu kwa nafasi yake. Kama nilikuwa sisomi neno, hatuna njia mbadala ila kusoma nini? Neno. Petro ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 3, halafu turuke tusome mstari wa 23. Neno na neno pekee. Kwa hakika soma tu ule mstari wa 23. Ile la tatu talisoma kwa sababu na unazungumza, lakini soma tu mstari wa 23.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23.
Anasema,
kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili.
Tumezaliwa mara ya ngapi kanisa? Ya pili.
Si kwa mbegu iharibikayo,
Hatukuzaliwa kwa mbegu inayoharibika.
bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu.
Kwa neno la nani? Sikiliza ndugu zangu tulioko hapa na wote tutakaokutana nao, tumezaliwa mara ya pili kwa neno. Yaani neno ndio linalotuzaa. Na tutakuja kuyaona yote kwa pamoja mawili muda sio mrefu. Neno ndilo linalotuzaa. Ukihitaji uendelee kuwa mpya mbele za Bwana, unaweza ukaketi ukawa mpya mbele za Bwana kile inapoitwa leo. Wewe hakikisha tu unapata nafasi ya kusoma neno, Biblia Takatifu, maandiko ya N.G. White. Ndio maana kanisa hili linatoa msukumo hii tunaoita mwongozo wa kujifunza Biblia ama lesoni. Lengo hasa ni kutufanya tujifunze Biblia. Neno linachokifanya linambadilisha mtu bila hata yeye kuelewa, linatuzaa. Ndio maana anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda nini? Dhambi. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii akilifata neno lake. Bado Yesu akarudia, uwatakase kwa ile nini? Na neno lake ndio kweli. 17:17 Yohana. Bado akawa amezungumza hapo kabla, ninyi mkiwa wanafunzi wangu kweli kweli mtaifahamu hiyo kweli, nayo kweli itawaweka huru. Ndiyo maana Petro anaandika akivuviwa na Roho Mtakatifu ya kwamba hatukuzaliwa kwa mbegu inayoharibika bali isiyoharibika, yaani neno la nani? Kwa hiyo mimi nikijiondoa kwenye neno, nikajiondoa kwenye neno, sitatazamiwa kuwa kiumbe kipya. Neno ndio linalonizaa. Anza upya mimi na wewe. Usikubali siku zinakwenda, siku inapita, hausomi neno. Na tuna kesha la asubuhi kila siku asubuhi. Kama wewe huwezi ukasoma asubuhi, wewe unajua ratiba yako utakayosoma. Tuna ratiba ya kusoma Biblia kila siku, na hiyo wewe una muda wako wa kusoma angalau hiyo sura kila siku. Ndio chakula, ndio maana tunakula chakula kila siku. Huwezi ukasema nimekula leo nimeshiba, kesho sitahitaji. Mwili utataka ule kila siku, na ustawi wa kiroho unakutaka kila siku. Neno linatuzaa, ndio linalotuonyesha mapenzi ya Mungu, ndio linalotupatia uwezo wa kufanya ubaguzi na kufanya uchaguzi sahihi kwa sababu ya neno. Anza upya neno na kuomba. Ukiomba unaomba nini? Roho Mtakatifu. Yale mengine utakuwa nayo ndio, lakini usikose, usisahau kuomba Roho Mtakatifu. Hiyo ni kazi ya Mungu. Ametupatia neno, ametupatia neno. Bahati mbaya ulimwengu wa leo neno wanaliona wanadamu wengi halina maana. Hebu soma Hesabu sura ya 21 halafu usome mstari wa 5. Waisraeli nao walileta kebei kwa neno. Soma.
Hesabu 21 mstari wa 5. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani?
Na Musa. Ili wafe jangwani hao.
Maana hapana chakula
Eti hakuna chakula.
wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu.
Ni chakula gani roho zao zilikinai? Hicho Chakula alikiita ni nini? Ni dhaifu. Lakini ni chakula gani wanasema hivyo? Ni chakula gani walikuwa wanasema tu roho zetu zina kinai chakula hiki?
Mana.
Mana. Eti Mungu anawapa chakula dhaifu. Mwanadamu ni wa ajabu sana. Lakini hebu nenda Zaburi sura ile ya 78. Zaburi 78, alafu usome mstari ule wa 18 mpaka mstari wa 20.
Zaburi 78 mstari wa 18.
Anasemaje?
Wakamjaribu Mungu mioyoni mwao kwa kutaka chakula kwa tamaa zao.
Naam.
Naam, walimwambia Mungu akasema, je, Mungu aweza kuandika meza jangwani?
Aha.
Tazama, aliupiga mwamba, maji yakabubujika, ikafurika mito.
Ndio.
Pia aweza kutupa chakula? Atawaandalia watu wake nyama? Hivyo Bwana aliposikia akaghadhibika, moto ukawashwa juu ya Yakobo, hasira nayo ikapanda juu ya Israeli, kwa kuwa hawakumwamini Mungu
Aha. Juu ya Israeli. Kwa sababu hawakumwamini Mungu wala.
wala hawakutumainia wokovu wake.
Mstari wa 21. Umesoma mpaka 21, 22.
22.
Nenda 23.
23. Lakini aliamuru mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni, akawanyeshea mana ili wale,
Naam. Ndio. Kawaletea ile mikate waweze kula.
akawapa nafaka ya mbinguni.
Aliwapa nafaka ya Dodoma. Alafu wanasema nafaka ya mbinguni ndio dhaifu. Ngoja uone anavyosema. Akasemaje mstari wa 20 mpaka 24?
Niko 25.
Huko malizia mstari wa 25.
Mwanadamu akala chakula cha mashujaa,
Akala chakula cha mashujaa.
aliwapelekea chakula cha kuwashibisha.
Na hilo neno chakula cha mashujaa ukienda kwenye tafsiri zingine, chakula cha malaika. Si kwamba malaika nao wanahisi njaa. Maana yake Mungu alileta ile mikate kupitia malaika. Man did eat corns from heaven. Mungu anawapa the angels food, chakula cha malaika, the mighty food, chakula cha mashujaa. Halafu wanakiita dhaifu. Unajua wapendwa, nisikilizeni, kifo changu na cha kwako ikiwa kitatokea katika kanisa la Bwana ni kwa sababu tunadharau chakula. Mbingu zimetupatia corn from heaven, chakula kutoka mbinguni. Hakuna anayepaswa kufa kifo kisicho cha lazima, needless death. God has given us this food ambacho ni chakula cha uzima, na kila mmoja ana access nacho, anaweza kufikia. Tukikidharau, tukariplace na tamthilia, tukaongezea na mambo ya bongo movie, tukaweka na magazeti ya dunia hii, tuna replace the corn from heaven with the garbages of this world, na hatuwezi kuwa hai. Na jinsi akili yetu ilivyo, anza upya. Usifikiri kuna siku kama uwezi ukasoma sura nzima, hata ukisoma tu paragraph moja, hata sura, hata ile aya tu basi. Kadiri unavyofanya, jinsi mwili sayansi ilivyo ya mwili ilivyo, kadiri unavyosoma ndivyo ile kiu ya kusoma inaongezeka. Mwanzoni unapoomba, hata kuomba kwako, unapoomba tu ni dakika moja, unashangaa umechoka, unashangaa zinakuja fikra zingine, unashangaa umechoka. Mwanzoni huwa haitokei, unaweza ukaenda zaidi ya dakika moja kwa kusoma Biblia. Mwingine anasema nikisoma tu nasinzia. Badilisha muda. Kama unakuja kusoma Biblia baada ya shughuli zote, mwili umechoka, na mwili ukichoka, ubongo umechoka. Sio tu kwenye Biblia utashindwa, Hata ungelikuwa unasoma shule, ukienda kwamba unasoma kweli, unataka uconcentrate, muda ambao mwili umechoka utapoteza muda mwingi na utaingiza kidogo ama hakuna. Ni kauli tu ya kawaida, kanuni ya kawaida. Wewe mwenyewe jua muda ambao akili yako bado iko angavu, ina uwezo wa kujifunza kitu. Usipeleke akili mbele ya neno la Bwana baada ya kuchoka. Hii inakuwa mengineyo, itaendelea kuonekana haivutii. Neno la Mungu halitavutia. Anza upya. Kila mtu ana ratiba yake mwenyewe kwa mujibu ya majukumu yako na mahala unapoishi. Ila siri ni hii, tumejifunza kinacholeta afya ya roho neno. Turudie tena Tito sura ya 3 na mstari wa 5. Ndio maana tunasikiliza neno na tunaomba Roho Mtakatifu. Tito 3 mstari wa 5.
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo unaona neno linatuzaa upya na Roho Mtakatifu anatuzaa upya. Kwa hiyo ndio maana unapopata nafasi ya kusoma neno umejiweka mazingira ya kuzaliwa upya. Unapoomba, tulisoma hapa, tunafanywa upya siku kwa siku. Tulipokuwa tunasoma kitabu kile cha Wakorinto, tunafanywa upya kila siku kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapoomba usikose kuomba Roho Mtakatifu. Kadiri inavyokuwa tabia yako ndivyo Mungu atajaza kiu hiyo, na ndivyo unakuwa tegemezi kwake, na anavyotubadilisha hakuna atakayechora mstari. Yesu alimwambia Nikodemo, upepo wavuma utokako na unaenda usikojua, lakini huwezi ukauona, ila kazi zake zinaonekana. Kadhalika na aliyezaliwa kwa Roho Mtakatifu. Yaani hatuna mtu ambaye atakuja achore hapa fulani amekuaje, ila hiyo kazi ni ya Mungu jinsi atakavyotubadilisha. Angalia haya mambo mawili yanawekwa pamoja katika Ezekiel sura ya 37 mstari ule wa 7 mpaka mstari wa 9. Ezekiel sura ya 37. Hapa Ezekiel alipitishwa kwenye bonde akaona mifupa mikavu, na anasema ni sio tu mifupa lakini mikavu imetawanyika kwenye bonde. Ni kama vile watu waliuana hapo katika vita na hakuna aliyeweza kuwazika, wametawanyika, mkono kule, kichwa kule, miguu kule, mgongo kule, mapafu, mbavu kule. Yani ikawa kama imevurugwa vurugwa kwenye lile bonde kubwa. Na Mungu alimpitisha Ezekieli alipoona, alafu Mungu akamuuliza, mwanadamu, je, mifupa hii mikavu yaweza kuishi? Ezekieli akasema, wewe wajua. Sasa nataka uone alichomwambia. Soma mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Alimwambia sasa, sikiliza, nitafanya hiki na hiki kwenye mifupa mikavu. Sikiliza.
Mstari wa 7. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu.
Hebu huo unabii anaosema hapo watu wasije wakafikiri ametoa unabii, toa unabii, wanaweza wasijue ni nini. Soma mstari wa 5.
Mstari wa 5. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya.
Aiambia mifupa maneno haya.
Tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Soma mstari wa 4.
Mstari wa 4. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Kaniambiaje? Aha. Aha. Lisikieni neno la Bwana. Kwa hiyo wakati huo mstari wa 7 anaposema nikatoa unabii, ni ile aliyosema Mungu alimwambia Ezekieli, unaiona hii mifupa mikavu, iambie isikie neno.
Sikieni neno. Na alipotamka lile neno, mstari wa 8. Mstari wa 8 anasemaje?
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake.
Malizia mstari wa 7 na wa 8.
Mstari wa 7.
Alipotoa neno, enyi mifupa mikavu lisikie neno, ikawaje?
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu.
Ndio kukatokea mshindo.
Na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana.
Aha. Ile mifupa iliyokuwa imetawanyika, pingili za kwenye shingo, kwenye vidole, mifupa ya kwenye mbavu, mifupa ya kwenye kiuno, kwenye mapaja, kwenye magoti, kila mifupa iliyokuwa imetawanyika ikasogeleana. Halafu nini katokea kingine?
Ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe.
Ndio.
Mstari wa 8.
Wa 8.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake,
Ikaja mishipa juu ya mifupa, kisha nyama ikatokea juu ya mishipa, kisha ngozi ikafunika.
nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini
Lakini hapakuwa na nini?
pumzi ndani yake.
Hapakuwa na pumzi. Sasa sikiliza vizuri, naomba uone kazi ya neno, kwa sababu neno linatuzaa mara ya pili, na kuzaa mara ya pili maana yake ni kufanywa upya. Kufanya upya maana yake ni kufufuliwa. Uamsho maana yake ni kufufuka. Revival is resurrection. Na sasa anaposema neno, alipoenda neno likakusanya kiungo kwa kiungo, mfupa kwa mfupa, kisha mishipa, kisha nyama, kisha ngozi. Na ni neno lenyewe. Hapakuwepo na uhai, kwa hiyo ni maiti tayari. Hapakuwepo na ngozi, hapakuwepo na mishipa, hapakuwepo na nyama, ilikuwa imetawanyika. Halafu ni very dry, ni kavu kabisa. Nguvu ya neno la Mungu. Mtu yeyote ambaye amekuwa hivyo, mimi na wewe, yani akilipatia tu nafasi neno na akalitii neno, hiki kinachofanyika hapa ndicho kitakachofanyika kwetu. Kwa hiyo usiende mbali na neno, kaa na neno, lisikie neno, litii neno, litatutendea hayo. Mstari wa 9 na wa 10, hapakuwa na uhai kwa sababu ipi? Sikiliza.
Mstari wa 9.
Akamwambia
Ndipo akaniambia, tabiri utabirie upepo,
ndio ruach. Hapo unaona tabiria upepo kwa maana ya pumzi. Aha.
mwanadamu ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa
Asemaje? Ndio. Pumzi. Hawa ambao ni maiti kwa sasa, pumzi waingie waweze kuishi.
wapate kuishi. Mstari wa 10. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Ndio. Naam, wakaishi. Jeshi kubwa mno. Sasa hao ni nani wanaotamkwa maneno hayo? Mstari wa 11. Ni hao wakina nani hao? Walikuwa ni mifupa mikavu, picha ambayo Ezekieli alionyeshwa. Ni nani hao walikuwa hivyo?
Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
Ndio ya Israeli.
Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa.
Wanasemaje? Imekauka, yamepotea.
Wa 12.
Komea tu hapo. Kwa hiyo Mungu alimwambia Ezekieli, umeona lile bonde he? Lile bonde sio kwamba watu waliuawa kule. Hii ndiyo picha ya taifa la Israeli. Ni wamekauka, wamesambaratika, hawana uhai, hakuna tumaini. Nini kitakacholeta uhai? Neno. Na nini kingine? Roho Mtakatifu. Mambo mawili, neno na Roho Mtakatifu. Ndio maana soma neno, omba Roho Mtakatifu. Na Mungu ametuhakikishia hivyo, tutakuwa hai. Jambo la pili, hiyo ni kuanza upya. Jambo la pili amesema jali mahusiano.
Mungu anapotuamsha anarekebisha mahusiano yetu na wanadamu wenzetu. Kwenye kujali mahusiano, wanadamu wenzetu tunaoishi nao, tunaofanya kazi pamoja nao, tunao majirani pamoja, jali mahusiano. Naomba tusikilize jambo hili ndugu zangu wapendwa. Tumekuwa na watu tunaoandika wa kuombea kwenye hili sanduku. Ni watu wangapi tulikuwa tunaombea? 7. Wale watu tunaombea, hata ukibaki na watano, ukawa una ajenda ya kujali mahusiano. Na mahusiano, unajua kila mtu anayeishi hapa duniani ambaye anaitwa Mkristo, kama tulivyoona jana kwamba kazi ambayo anaifanya kupitia sisi ni upatanisho. Upatanisho tafsiri yake ni kwamba mahusiano. Na kabla hatujawaambia watu Mungu anapenda, huwa wanataka kumuona huyo Mungu akiwapenda kupitia mimi. Hakuna mtu yeyote. Ndio maana unaona waraka wa kwanza wa Yohana anasema yeye asemaye anampenda Mungu na anamchukia mwanadamu, anasema huwezi kumpenda Mungu wakati unamchukia huyu mwanadamu unayemuona. Itabaki nadharia. Kwa hiyo jali mahusiano. Uamsho umelenga kutufanya tutumike, Mungu atutumie. Ndio maana hao waliofufuka hawa kwenye Ezekieli 37 mstari wa 10 waliamuka wakawa jeshi kubwa. Lile jeshi kubwa sio watu wa namna hii. Maana yake katika lugha ya Kiebrania anasema hivi, wakaingia kazini, Mungu akawatumia. Uamsho unaotokana na neno, unaotokana na Roho Mtakatifu ni kwa ajenda atutumie. Sasa unaanzaje? Jali mahusiano na pale nyumbani, husiana nao, si kwa kuwa wana tabia mbaya na ni mzuri, ana tabia mbaya ndio, lakini wewe jali nini? Mahusiano. Mahusiano ni ya muhimu mno nyumbani. Kweli si hana tabia nzuri, ni mwenzi wa maisha. Hana tabia nzuri, ni mzazi ama ni mtoto, ni ndugu unaishi naye nyumbani. Jali mahusiano. Hivi mtu akikosea, unaposhughulika na kosa lake, shughulika na lile kosa ndani ya wazo kubwa la mahusiano. Na hii itamfanya aone kwa kweli amekosa, ila unajali, wewe ni mwema kwake, ila alichokitenda ni kibaya. Biblia haimaanishi ya kwamba kibaya kiitwe kizuri, uovu uitwe wema. Ila anamaanisha ya mahusiano. Sisi tuna ajenda kubwa mno. Tuna ajenda Mungu atutumie awafikie watu hawa. Kwa hivyo jali mahusiano nyumbani. Abaki anasema kwa kweli hakubaliani na hili, lakini ni mtu mwema, anakusudia mazuri, na hayo yanatembea katika nyanja ya kawaida kabisa ya kibinadamu. Awe ni mtumishi wako, anafanya kazi nyumbani kwako, anashughulika na wewe, na ni kweli unamlipa, lakini umuone huyu kama raia wa ufalme wa mbinguni, na hawezi akamfahamu Yesu bila wewe. Niliwahi kupigiwa simu na Binti mmoja, sijui alipata wapi namba yangu, akiwa Dar es Salaam, anafanya kazi ya ndani kwa familia ya Wakristo wa Adventista. Alizungumza na mimi akilia machozi. Kwao ni Usukumani, lakini analala saa 6 usiku, anaamka saa 11 alfajiri kila siku. Familia ya baba na mama wanafanya kazi ya utumishi serikalini, lakini alichokuwa anaumia hata siku zile za weekend, yeye ndiye anaamka, yeye ndiye anaandaa uji, yeye ndiye anahusika na watoto mpaka siku ya kwenda kanisani Sabato. Wenyewe wanaondoka tu wanaenda. Huyu dada wa watu ndiye awaogeshe, ndiye awanyweshe uji, ndiye awavalishe nguo, mpaka anakuja kanisani saa 5:30. Unajua aliniambia maneno hayo kwa simu, lakini ni Waadventista, yani hata hawagusi kitu chochote, eti wanamlipa. Hii imekaaje hii? Kama wale watumishi uliowaajiri hawawezi kuona Ukristo wako, tutapoteza muda sana kwenye hili kanisa. Hebu ona mfano namna hii. Ngoja niwaambie kitu cha pekee ndugu zangu wapendwa. Unamlipa ndio, lakini unaishije naye? Kama ni mvivu utamsaidia majukumu kwamba hebu afanye 1 2 3, lakini jiweke mahala pake. Hivi huyu ni binti yako, amekuwa ndiye ameajiliwa kwa familia fulani na analipa unavyomlipa. Je, akitendewa hivi unavyomtendea? Na ndio maana watu wengi hatukae na hao watu nyumbani, si kwa sababu wana tabia mbaya, lakini hatuna tabia nzuri. Mahusiano uyajali kabisa. Hakikisha katika makosa anayokutendea yasiharibu uhusiano wako. Wakati unarekebisha, wakati unakosoa, wakati unaonya, mahusiano. Na unajua siku zote hata kama ni mtoto, kama hauna mahusiano na yeye, hata kama ungekuwa na mafundisho mazuri kiasi gani, hayatabaki kwenye akili yake, kwa sababu huwezi kumfundisha adui. Hakuna mwanafunzi yeyote aliyefaulu somo la mwalimu mzuri sana, lakini walikuwa maadui na mwanafunzi hayupo. Kwa hiyo nyumbani, piga picha siku moja hao unaoishi nao. Wewe tu unaposafiri unaondoka, wanakumisi ama ni message tu, I miss you? Hivi ni kweli wanakumisi? Kijana mmoja aliamua kuingia, ona kama mama yake anamjali, akamtumia rafiki yake amtangaze kwamba nyumbani amepata ajali na amefariki. Kuna background hapo, ndio maana alifanya vile. Lakini mahusiano, jali mahusiano. Wale majirani tunaokaa nao ni geti, ni geti, ni geti. Mare mageti hayana kazi yoyote, wala yasikutishe. Mageti yanayotisha ni ya kwenye moyo. Hakuna jirani hata angelikuwa ana usafiri, ana magari kadhaa, ana security wako hapo, nani ukuta fence, una electric sijui nini hiyo wanaita fence, na hivyo vyote, ngoja nikwambie, bado ni mwanadamu tu na anahitaji uhusiano. Sasa unafanyaje? Na ndio maana ukiama ni mgeni amefika, wewe ni wa kwanza kuja kumsalimia. Jirani karibu, mimi ninaishi hapa, niko naishi hapa, karibu sana.
Huyu ni fulani, huyu ni mtoto wangu, huyu ni mume wangu, huyu ni mwenzi wangu, huyu ni fulani. Tunafurahi sana kukaa na wewe. Unajua hicho tu kinafungua akili ya mtu yule. Huwezi kujua alikotoka, alikuwa anaishi na watu aina gani. Hiyo tu imefungua mageti ya moyo. Siku nyingine uko wewe peke yako, umeenda umerudi, jirani haujambo, nilikuwa nimetoka siku kadhaa hapa nimerudi, mnaendeleaje hapa nyumbani? Na mnakula mazungumzo ya kawaida kabisa. Kama ni ya utumishi, kama yeye ni mwajiriwa, mtashiriki huko habari za kazini huko, mnaendeleaje aisee, watakuletea na habari vipi, wizara yenu inaendeleaje? Kama ni habari ya kilimo, ase kilimo chako kinaendelea, hizi mvua zinanyesha sana hivi, isije ikawa mazao yamegarikishwa. Yani mazungumzo ya kawaida, mpatie air time. Na mpaka uamue kuishi kwa ajili ya Kristo, vinginevyo utakuwa busy. Na unapokosa nafasi ya kuwa na mtu, maana yake you don't have time with Jesus. Na nisikilize ndugu zangu wapendwa, uwe busy kiasi gani, never lose that moment. Ni muhimu mno. Kama nyumbani kwako kuna kisima cha maji, yeye hana, mwambie ukikosa maji nyumbani kuna kisima, tunachota muda huu mpaka muda huu, siku ya Ijumaa tunaishia muda huu. Ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, usipate tabu, mimi jirani kuna maji hapa. Kama una gari yako yeye hana, mwambie ukipata shida ya dharura nina usafiri. Hey you people, nina usafiri. Hivi hizo gari pastor, huwa tunapoweka wakfu nani baraka hizo, hivyo gari pamoja na nyumba na kila kitu, tafsiri yake ni kwamba utakuwa mbia na Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alisema ile Mathayo sura 25, nalikuwa hivi mlikuja, nalikuwa hivi nilikuwa hivi, nalikuwa mgeni mlifanya hivi, na kadiri mlivyowatendea hao mlinitendea nani? Hivi kama una ugali, hebu nisikilize, tarehe ya kwanza mpaka ya mwisho ya Disemba, yani hata hakuna anayeweza kukuomba tu hata aweke mafuta, maana ana mgonjwa apeleke hospitalini. Kwa nini hawawezi kuja na wakati ni jirani? Maana yake ni hivi, akiomba utamsimanga. Wakati mimi nanunua gari yeye alikuwa wapi? Na wanatuelewa vizuri. Ndio maana siku hiyo gari ikiwaka moto aseme ngoja aone. Alikuwa anajidai. Hivi hiyo gari ina faida gani kama haiwezi kusaidia asiyekuwa nayo? Furaha yako ni nini? Na ni mpaka ufungue mageti ya moyo ili jirani ajue kweli huyu Mungu amemjalia hivi, lakini bado ni mwanadamu kama mimi, ana damu kama yangu, ana hiki. Kama una nyumba ni kubwa, jirani yako hapo, unajua bahati nzuri hatuchagui majirani. Uongo kweli? Kama usivyochagua baba yako na mama, si ulitambulishwa tu eh? Kuna mtu alituma barua ya maombi azaliwe na baba yule na mama yule, azaliwe Tanzania, ingawa wako wanaofikiri walipaswa wazaliwe Ulaya, lakini humu hawamo, ni wale ambao hawajaja. Huwa anazungumza hapa nasema right, wangelijua kwamba mbingu ziliplani. Hata kama baba yako na mama hawakuwahi kukuplani wewe. Unajua asilimia kubwa ya watoto wengi wamekuja bila hata mipango ya wazazi. Walistukia tu tumekuja. Lakini haikuwa mstuko kwa Mungu. Kabla hata Yeremia hajaumbwa tumboni mwa mama, Biblia inasema nalikujua. So you were in the mind of God before you were conceived. Kabla hata hujawa mimba tu kwa mama, yeye alikuwa na wewe kichwani. Kwa hiyo wakati wao nafikiri ni dharura, it was not an accident, by accident. Ilikuwa kwenye akili ya Bwana. Yaani mbingu zinataka kujua hivi, fungua mageti.
Kama nyumba yako ni kubwa, ameleta mama yake ni mgonjwa, ndugu amekuja, na unajua sisi wa Tanzania na wa Afrika wamekuja kumsalimia, wana uchungu na mama anayeumwa ama baba ama mjomba, lakini mahala pa kulala hapatoshi. Kwa nini wanabanana hao wote kama panya kwenye tundu, na jirani yao ko hapa ana vyumba vya kutosha? Hata tu wangeomba godoro, hata godoro tu wangeomba, lakini hawawezi kuthubutu kwa sababu wanajua madhara yake. Lakini kama wewe na jirani ni watu ambao mna haki, watu ambao mnagongesheana, mnapeana tano bila kujali huyu ana kipato gani, ana elimu gani. Wewe nikwambie, akipata shida atagonga kwenye hilo gate. Ana namba yako ya simu atapiga. Yaani wakati mwingine hata namba yako tu. Hivi tunaishije sisi? Tunaishije? Wakati mimi nahama Tasi, ninahamia mtaa wa Njiro, kwa mchungaji wa Njiro. Haitukuchukua muda, mtoto wetu wa kiume akafariki. Nisikilize vizuri. Sikuwepo wakati huo, nilikuwa Nairobi wakati tukio linafanyika la hawa nao nataka kukueleza. Alikufa nikiwepo, lakini baada ya wiki moja mbili tatu nikaondoka. Nikapigiwa na mke wangu, majirani wa kule nilikohama, na si wa Adventista, wa Pentekoste, wa Pagani na wa Katoliki, walikodi gari kuja kutusalimia. Hiyo kitu ilinipatia picha kubwa sana, si wa Adventista. Nikakumbuka kumbe muda wetu ambao tunawapa, tunaomba nao kwenye nyumba zao, tunashiriki nao na mastori kabisa yaliyo mema, na katika mahitaji yao tunafahamu. Mioyo yetu ilikuwa wazi kabisa kwao. Mke wangu angelikuwepo hapa angeeleza hata hivi nilivyohamishwa kuja hapa. Barozi mwenyewe tu alilia. Bado na wale wengine, na si Waadventista. Ninachoeleza mimi nimekiona. Lakini kuna rafiki yangu mmoja nilienda kwenye ile mikutano ya mahubiri ya Mwanza City Evangelism na mwaka 2011, ilikuwa ni mahubiri ya jiji la Mwanza. Nilikuwa miongoni mwa wahubiri. Tukapelekwa kwenye kanisa moja, wakatupatia nafasi ya kukaa wahubiri watatu. Yule mwenye familia yule ambaye ni Mkristo Mwadventista mwenzetu akasema huyu hapa dereva na gari hii hapa, alafu ilikuwa ni cruiser. Anasema mkipata shida yoyote, kwa sababu ilikuwa mahubiri yetu sisi tulikuwa nje ya mji kidogo, mkitaka kwenda ndani ya jiji na kufanyaje, dereva huyu hapa na gari hii hapa. Tukakaa hivyo wiki ya kwanza, tunakula pale, tunalala pale. Wiki ya pili tukawa tumeshazoeana sana. Nikapata uthubutu, nikawauliza, ni Waadventista, nikauliza naomba historia yenu kidogo, mlikuwa Waadventista lini? Baada ya kuwa tumeshauliza, niliuliza mzee wa kanisa, hivi hawa ni kanisa liliamua tukae hapa? Wakasema hapana, hawa watu wa Mungu alisema wahudumu watakaa kwetu, watakula kwetu, na usafiri tutawapa. Sasa hiyo kilinifanya nianze kutafiti. Baadaye nikabidi niwaulize wao wenyewe wamekuwa Waadventista lini, wameanza, wani watumishi wa serikalini. Akaniambia mambo na nikaelewa ni kwa nini wanafanya hivi. Walipohama Sengerema walienda kuaga. Unajua kuna wengine hapa tunahama wanasikia tu majirani, alishagahama. Hivi una akili kweli? Mimi nashinda walikupeleka rumande ama hivi umekaa na majirani kweli huwezi kwenda kuaga? Uliwaibia nini? Wanakustukia tu. Huyu alishagaondoka. Halafu tunasema tumeamshwa. Watu walioamshwa hawatoroki. Haleluya. Na mimi hiyo sera ninayo, hata nilipokuwa nakuja huku niliandaa kabisa tafrija ya kuaga watu. Na walikuja, nyumba yangu ikajaa kabisa kila kitu. Kwa sababu muda ulikuwa ni mfupi, nilijua nikiwaalika walikuja wakawa wengi kabisa na tukafurahi pamoja nao. Na halafu wananiombea tu, wanasema tutaendelea kukuombea urudi. Kwa hiyo wanatamani nirudi.
Lakini yule mtumishi wa Bwana akaniambia wakati wanaaga majirani zao walilia machozi. Ikabidi wawaambie jamani, bado kuna mawasiliano. Lakini kwa nini walilia? Unajua sisi tuko hapa, ngoja niwaambie wapendwa. Hivi ikitokea nyumba yako uliyojenga ikapata shoti ya umeme ikawaka yote na hata haikuwa na bima, maana wewe unaamini bima ni ukafiri. Hao mzee wa kanisa hawako Dodoma. Kuna mtu mmoja aliniuliza swali kwamba hii bima ya kanisa hii, nikamuuliza una gari ina bima? Akasema kabla hujaniuliza swali nenda utoe bima ya hiyo gari kwanza. Kuna maswali mengine ya kinafiki kweli. Yeye ameweka bima kwa ya gari na bima ya nyumba, eti leo bima ya safari kwa kanisa ndio Freemason. Sasa yeye analala kwenye Freemason kabisa. Unajua vitu vingine hivi si, ni sawa tu wale wanaosema wanawake wasisimame hapa, wakati ndiye anamtandikia kitanda nyumbani na ndiye anayempikia na wanalala naye kitanda kimoja. Unajua vitu vingi, akili za wafuga minyoo. Ndio wapambe hapa, ndio wafute hapa, ndio wadeki hapa. Eti wakishamaliza kudeki panakuwa patakatifu, sasa ni wenye ndevu ndio wanapanda hapa. Uzuri kesi hiyo sisi hatuna hapa Dodoma. Iko mahara fulani kwa wafuga minyoo fulani. Na hiyo nyumba yako ikipata shoti ya umeme, kama wale majirani watasikitika sana, kwa sababu wanajua haikuwa yako pekee, ilikuwa ya wao pia. Ngoja niwaambie ndugu zangu, tumeitwa kuishi hivyo. Nimefurahi sana kusikia watu wa Dodoma kuna vikosi vya shule Sabato kisasa wapi wapi wapi. Tunapokutana pale na kuomba, watieni moyo wenye kikosi wa mahusiano yao. Na ngoja niwaambie, kama tukianza taratibu taratibu taratibu, tumefungua mageti, kukiwepo na anniversary ya kwenu, miaka 10 ya ndoa, sijui miaka 5 ya ndoa, wapatie majirani hizo kadi. Andaa mtu ambaye atasoma neno, sio lile la kuambia ninyi ni wa mnyama. Waeleze umuhimu wa hii anniversary, Mungu aliyetembea na ninyi ndani ya miaka 5 katika ndoa, miaka 10 katika ndoa. Kama ni mtoto, kuna birthday hapa ya kwake, mpatie, andae kadi kwa watoto wa majirani, awaalike na wazazi wake. Weka neno hapa, weka zawadi ya vitabu hapo, weke kwenye gift paper. Toa hotuba mtu mmoja ameandaa hapa, kwa sababu mnahusiana nao vizuri, watakuja, wataingia. Na ngoja niwaambie ndugu zangu, hatuna maisha zaidi ya hayo. Umeenda kumsalimia mkuta anaumwa, na wewe una kaera kwake, amekosa ada, yuko hapo analia karo chuoni, school nani university fee hana, na amejitahidi ni hii, lakini umefika hapo kijana ajenda ni kwa sababu na hii, na umeweka balance yako ya utume, una shilingi 100,000, hata kama haitafikia karo, lakini mwambie ongezea na hii. Wewe nikwambie, usidhani ni jambo dogo lile, sio jambo dogo. Sio jambo dogo, na haijali ni Muislamu, haijali ni Mbudha. Na ndiyo maana mtu akiwa ni mgonjwa yuko hospitalini, hapo hakuna tena itikadi za kidini, hapo anachohitaji ni maombi na Mungu amuokoe. Na ndio maana muda huo wote wanafanya hivyo. Usiwe na mipaka yoyote. Na wa kwanza ambao wanahitaji kujua sisi ni nani ni majirani zetu. Ukishatoka nyumbani ni majirani. Wapatie airtime, wape muda tu hata wakusalimia, zungumzeni nao maneno ya kawaida. Kile huduma unaweza kufanya fanya. Ukikuta yuko hivi fanya hiki, ufanye hivi vitu vya kawaida, na utashangaa ile madarasa yetu tunayokutana, unashangaa mwaliko yule, maana anaweza kualika ni yule yule jirani yao, njoo kidogo wenzangu watakuja, huwa tunaomba lile swala ambalo huwa tunakuombea, watakuja pia leo hapa, wamekuwa wakikuombea pia, huwa nawaeleza, naomba sasa unapokuja tuungane pia kwa ajili ya hili, watakuja saa hizi, na unashangaa wanakuja wanaingia kwenye prayer sessions, kwa sababu unaomba nao kwa ajili ya shida zao. Leo wamekuja wana kikosi, atakuja. Utashangaa anasikia neno zuri, kuna vitabu viko namna hii, anaingia kwenye Bible study.
Na ndio maana kama una watu watano unahangaika nao, kwa kweli hata hizi effort tunazozifanya zingelifanya kazi ya kuvuna zaidi, ikiwepo makambi. Wewe umeshawaandaa, una bajeti kwa ajili yao. Mimi nitakuwa nimefanya hivi. Kama una usafiri muda huu na kila kitu mapema, na nakuchukua tunakuja kwenye mikutano, ameshaandaa ratiba yake. Kama ni wa mwinjili, ni mahubiri, tumeshaandaa hivyo. Kama una uwezo wa kumpatia kingamuzi, unanunua unaweka. Nilipokuja kuripoti hapa, nikaenda kwa Pastor Nkoswe, baadhi ya mambo tunazungumza pale ya kukabidhiana ya familia zinazozunguka pale nyumbani, lakini aliniambia, bwana, wakati unahubiri mahubiri ya Kinyerezi hii hapa nyumbani walikuwa wanajaa majirani, ni watu wema. Uone mtu mpaka ametoka kule amekuja kusikiliza injili kutoka Kinyerezi nyumbani kwa Pastor Nkoswe. Sasa wewe kwako wanakuona kama kituo cha polisi, halafu unasema Yesu ananitumia. Jali mahusiano. Mahusiano ni njia kubwa isiyo na jasho wala damu, ni mahusiano tu. Jali mahusiano, gharama yake ni kujitoa. Hautakidhi kila kitu cha mwanadamu mwenzako, lakini kuna kitu Mungu atakujalia kufanya. Fanya hivyo. Nataka nikwambie kanisa hili tuna uwezo wa kubatiza kila Sabato. Nisikilizeni, kila Sabato tutakuwa tunabatiza kila Sabato. Kama kila mmoja akiwa na watu watano na amejali mahusiano na huyo kila mtu hivyo, nawaambieni ya kwamba kanisa hili litaongezeka kila Sabato ikiwa tutaamini hivyo. Ndio maana unaangalia mitume kwamba walikuwa wanabatiza kila siku. Mimi nilibidi nianze kufuatilia ni nini kinachofanyika. Kama tutafungua makomeo ya mioyo, tukaruhusu Yesu au tuunganishe na hao watu kwa mahitaji ya kawaida, tutaona Mungu akifanya kazi pamoja. Jambo la tatu na la mwisho, shiriki. Hili linakuja zaidi kwa viongozi wa kanisa, viongozi wa vikosi, viongozi wa idara, maofisa wa kanisa letu hili. Wekeni mipango ya kushirikisha kila mtu, na ninashukuru kwa juhudi hiyo yote ambayo tunaifanya katika utaratibu mzima kwa ajili ya kukua kiroho. Wale watu wa uchapishaji, machapisho tunayoyahitaji. Ndio maana vile vikosi vinavyofanya ushuhudiaji, vile vyetu vya shule ya Sabato, mambo wanayoyahitaji, matirio gani wanataka, ni vitabu gani wanataka, huu wa uchapishaji anahakikisha kanisa halikosi vitu hivyo kupitia idara ya huduma binafsi, vifaa vya utendaji vinakuwepo, masomo ya sauti ya unabii na nini. Ni kitu ambacho tunaweza kukisema hapa ni kwamba tukiamua kuanza upya, yanayofuata yatafanyika, si kwa uwezo, si kwa nguvu, ni kwa Roho wake. Nilifanya mazishi mmoja nikiwa mchungaji wa mtaa pale Mkendo, Musoma mjini. Sitasahau. Alikuwa na boti zake, nyavu za kuvua samaki, mabimu hayo, kosta na nini. Mshiriki kwenye kanisa ambayo mmoja wa makanisa niliyokuwa nafanya ilikuwa Rairingo pale, hata wenyeji wa kule wanaweza kufahamu. Nililia machozi. Tulienda kumzika Musoma vijijini, kijiji cha Mrangi, na nilikuwa ndio nafanya huduma ile. Nilibaki ninasikitika kama Petro, laiti kama mbingu sikujua tu. Lakini niliona kwa nini Petro alishindwa kuvumilia kwa ajili ya Tabitha. Kwa sababu ya maandamano ya wale watu waliokuwa wanalia kwa ajili ya kifo cha Tabitha. Unajua, niliona watu ambao wana marasta, watu wapiga debe, watu wa kawaida kabisa, wakati wakubwa wanalia kwa ajili ya yule mshiriki. Nilipoulizia, kwa sababu sikuwa na muda mrefu nimehamia pale, hakuwa na ubaguzi wowote. Alikuwa very simple, rahisi. Ana hela, lakini kama vile hela hazikumbagua na mtu yeyote. Anamsikiliza mtu yeyote na anajali maisha ya watu. Na mimi nikabaki kabisa, nikaona machozi, nikasema, Yesu, umeruhusu huyu mtu amelala. Unajua watu ambao si Waadventista wanalia kama hawana akili timamu.
Ilikuwa mwaka 2008 nikiwa mchungaji Mkendo. Ninachoweza kusema ndugu zangu, nisikilizeni, anza upya neno na omba Roho Mtakatifu. Haya ambayo tunajifunza haya ya pili na ya tatu yatakuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni magumu kama najitengenezea mimi, lakini nikimsikiliza Yesu nikaanza na neno alafu na kuomba, nikahakikisha ya kwamba ninajali mahusiano, mbingu zitatushangaza. Kitabu cha Shuhuda kwa Ministry of Healing, huduma ya uponyaji, ukurasa 143 na nukuu, njia ya Kristo pekee ndiyo itakayoleta mafanikio ya kweli ya kuwafikia watu. Mwokozi alichangamana na watu akitakia mema kwa ajili yao. Aliwaonyesha huruma na akawahudumia mahitaji yao, akateka mawazo yao, kisha akawaambia nifuateni. Christ method, hiyo ndio njia ya Kristo. Alichangamana nao kwa kusudia kuwatendea mema, akagusa mahitaji yao, akawin their confidence, ndipo akawaambia nifuateni. Maana yake alijenga mahusiano. Na nukuu ya mwisho katika kitabu hiki cha Christian Service, kurasa 228, paragraph ya 3. God does not generally work miracles to advance his truth. Mungu kwa kawaida hafanyi miujiza kuendeleza kazi yake mbele. If the husbandman neglects to cultivate the soil, kama mkulima hawezi kulima ardhi, God works no miracle to counteract the sure result. Mungu hatafanya miujiza ili kuzuia matokeo yaliyokusudiwa. He works according to great principle made known to us. Mungu anatenda kazi kupitia na kanuni kuu zilizofunuliwa kwetu. And it is our part to mature wise plans. Na ni sehemu yetu kuleta mipango ya hekima iliyopevuka, to set in operation the means whereby, ili kuingia katika utendaji, ili kwamba God shall bring about certain results, ili Mungu aweze kuleta matokeo. Those who make no decided effort, wale ambao hawafanyi juhudi ya makusudi, but simply wait for the Holy Spirit, lakini eti wanasubiri tu Roho Mtakatifu to compel them to action, ili awashurutishe kutenda, will perish in darkness, watapotea gizani. Kuna juhudi za makusudi na mikakati, plans, na Mungu ataleta matokeo. Juhudi ya mwanadamu na uwezo wa kimbingu ndiyo mafanikio. Kuamshwa ama kutafuta uamsho pamoja. Leo uko wito kwa viongozi wa kanisa hili katika nyanja mbalimbali. Wakati tunaimba wimbo huo, namba ngapi mzee wa kanisa? Namba 34. Kiongozi wa nyimbo, wakati tukiwa tumesimama, viongozi wakati wengine wanaweka hapa kwa ajili ya maombezi hayo, mahitaji yao, lakini wale ambao ni viongozi wa kanisa hili, wawe ni wa shule ya Sabato, watakuja hapa mbele. Mungu anatazamia waweke mipango ya kutupatia uamsho endelevu. Tutakuwa na muda mfupi kabisa leo wa kuomba. Na nitaomba binti mmoja na mvulana mmoja. Hao watakuja kuomba kwa ajili ya kutafuta uamsho pamoja, na mwingine ataomba kwa ajili ya viongozi wetu wa kanisa hili. Na mimi nitamalizia mambo mafupi kwa ajili ya sanduku hilo. Binti mmoja na mvulana mmoja. Karibu kiongozi.
Nipe habari za Yesu, kwangu ni tamu
Sogea tu hapo. Ya Yesu kazi nitamu Sana kisa chake cha thamani
Hunipendeza sana, jinsi malaika wengi walivyoimba sifa alipoleta amani kwa watu wa dunia. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, kisa chake cha thamani hunipendeza sana, kisa cha alivyofunga
peke yake jangwani, jinsi alivyolishinda jaribu la shetani, jinsi aliyoifanya na siku za huzuni,
jinsi alivyomtesa,
yote ni ya ajabu.
Nipe habari za Yesu,
kaza moyoni mwangu,
kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Habari ya
msalaba
aliposulubishwa, jinsi walivyolishika akashinda kaburi.
Kisa chake cha rehema, upendo wake kwangu,
aliyetoa maisha,
nipokee wokovu, nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Nimetoa wito kwa viongozi wa kanisa hili. Leo ni kundi maalumu ambalo Mungu anataka tushiriki, washirikishe wale wanaowaongoza katika uamsho endelevu. Wewe ni kiongozi mwaka 2021. Nafasi ya kanisa, nafasi ya idara, nafasi ya chama, nafasi ya kikosi. Tembea uje hapa mbele. Kesho kuna ubatizo bado. Hii ni nafasi ambayo iko kwako. Nione kama yuko ambaye anaona Yesu amsaidie kwa ajili ya ubatizo anapoungana na wengine kesho, nyosha mkono pale ulipo. Bwana akubariki. Yupo mwingine? Bwana akubariki. Shusha mkono. Hao watabaki bado. Taonana na viongozi wetu. Anza upya, jali uhusiano, shiriki. Si kwa nguvu, si kwa uwezo, ni kwa Roho wake. Atatujalia hivyo. Licha ya madhaifu ambayo tunayafahamu sisi, atatujalia kwa sababu ni ahadi yake. Binti ambaye ataomba yuko wapi? Kama yuko hapa, asante.
Naomba microphone aweze kuwa nayo. Okay, atakaye kijana wa kiume atakayeomba. Asante. Utaomba, samahani kidogo kinanda. Utaomba kwa ajili kutafuta uamsho pamoja. Kuanzia nyumbani, majirani, tunaofanya nao kazi ofisini, wale watu ambao wanafanya kazi chini yetu. Mungu atujalie tutembee pamoja. Alafu huyu dada yeye ataomba kabisa kwa ajili ya viongozi kwa nyanja yoyote ile kwa kanisa hili la Dodoma mjini. Na mimi nitaomba kwa ajili ya waliojitoa kwa ubatizo, lakini na sanduku la maombi. Maombi yetu mafupi kabisa kwa leo, tunaposubiri sherehe Sabato iliyoko mbele yetu. Tupige magoti wanaoweza.
Tuombe. Mtakatifu, e Baba Mungu uketie na kuishi mahali pa juu palipoinuka, tunakushukuru kwa sababu ya mapenzi yako kuweza kutujumuisha wana na binti zako katika hekalu lako takatifu. Jina lako litukuzwe.
Amina.
Katika siku hii ya leo Mungu, tumekutenda dhambi na ndani ya siku 6 Mungu wetu tumetenda dhambi, tunaomba ukapate kutusamehe maovu yetu. Mfalme wa amani, Mungu uketie na kuishi mahali pa juu palipoinuka, tunakuja mbele zako wana na binti zako tukikusihi na kukuomba tupatie uamsho hata katika makazini tunapoenda, uamsho wako ukapate kuandamana nasi, ili wanaotuona katika kazi wakapate kuvutwa na kuwa katika kundi moja. Mungu wetu, tupatie uamsho katika majumba yetu, tupatie uamsho katika kila hali na katika kila njia tunayopitia. Mfalme wa amani, tazama wana na binti zako wamejinyenyekesha miguuni pako wakikuomba na kukusihi. Baba, tumeanguka sana katika suala la uamsho. Baba, tumekuja mbele zako, tunahitaji tena ukapate kutuinua na ukatupatie uamsho kwa ajili ya kuitenda kazi yako sasa na mapenzi yako. E Mungu wetu, vile alivyofanya mwanao mpendwa Yesu Kristo katika uamsho aliokuwa nao hadi watu wengi wakapata kuvutwa kwako, tunaomba nasi ukapate kutupatia uamsho. Mwenzangu anapoendelea kunena, ninaomba na kukusihi ukayaunganishe maombi yetu, kwani tumeomba kwa imani kwa jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Amina.
Tuombe. Tunakushukuru Bwana kwa pamoja nasi, umeweza kutulinda toka tulivyoanza juma hili la maombi mpaka siku hii Baba ya mwisho. Najua ni kwa upendo wako na rehema zako, japo mwovu ibilisi hakupenda tuweze kuhudhuria katika huduma hii, lakini kwa rehema yako na upendo wako Kristo umeweza kutufikisha na kuweza kuhudhuria katika huduma hii Bwana. Na waleta viongozi wa Dodoma Kati katika kanisa letu Kristo. Bwana, wanapoweza kutenda kazi wakatende sawasawa na mapenzi yako, ukatie nguvu na kuwaongoza wakatende sawasawa na ikupasavyo wewe Kristo. Kwani mwovu ibilisi anakuwa akiwakatisha tamaa kila wakati na kuweka vionjo mbalimbali mbele yao Kristo na kutoa uzuru, lakini kwa sababu tunaamini kuwa utatenda, nao watakuwa wanaamini kuwa upo pamoja nao Kristo, wakaweza kutenda kazi sawasawa na mapenzi yako, jina lako likapate kutukuzwa. Hata watu waliopo nje wanapoweza kuwaona viongozi wetu Kristo, wakazidi kuvutiwa nao, nao wakihitaji siku moja kuwa viongozi wa kanisa. Tunajua utatenda sawasawa na mapenzi yako Kristo. Naomba ukamtie nguvu kila kiongozi mmoja mmoja anapokutumikia wewe katika kanisa hili Kristo. Hata waliopo watoto wadogo na Nadhani kuna siku watatamani kuwa viongozi, basi wakaige mfano ambao utakuwa ni bora kwa viongozi wetu watakaotuongoza katika mwaka huu na miaka inayoendelea Kristo. Pia ukamtie nguvu mchungaji wetu Pastor Semba kwa kuweza kutupatia huduma nzuri ndani ya juma lote hili Bwana. Najua ni kwa neema yako, japo alikuwa anapigana na vita vikali vya maovu ibilisi, lakini kwa neema yako ameweza kushinda. Pia hata Pastor Andrew umeweza kumuongoza na kumtegemeza Kristo. Niseme nini? Ni haya machache, mchungaji ameweza kuendelea na ombi lingine Bwana. Ukae pamoja nasi. Amen.
Amen. Kristo wa neema yote, asante kwa kuimbisha mioyo yetu shangwe kuu ya uamsho. Tumeiona mifurizo ya baraka katika maombi na sala na dua tulizotoa mbele zako.
Amina.
Endelea kutufundisha Mungu wetu tukupende kila siku.
Amina.
Asante leo kwa kutusadikisha. Tunawiwa na Wayahudi, tunawiwa na Wayahudi na Waisraeli, tunawiwa na makabila yote, nyumbani, kazini, ofisini, mashambani. Hili ni deni Mungu wetu, hatutaweza kulimaliza kulipa mpaka utakapokuja. Wanadamu wenzetu wanatafuta upendo wako kwetu. Tusaidie kama kibweta cha marashi kitakachovunjika na wote waliokuzunguka, harufu njema ikitoka kwetu. Hatuwezi kufuta yaliyopita, hatuwezi, lakini hatuwezi kuwa na hatia ya yaliyopita, kwa sababu tumekusihi tukaungama, ukatusamehe. Tumetamani uanze upya na sisi. Nuru ndogo itashangaza, kila siku itaongezeka nguvu yake. Ninaomba tena kwa ajili ya sanduku hili. Yule mtoto Rubeni anayeumwa ni miongoni mwa wengi wengi ambao majina hayo kwenye sanduku hili. Ile ndoa ambayo wanakwaruzana na machozi na mioyo inayovuja damu ni miongoni pengine na ndoa zinazohitaji zeri itokayo Gileadi. Wale wanaohitaji kujikwamua kiuchumi, si wavivu, si wazembe, Baba wafanikishe, kwa sababu si kwa ajili ya tamaa zao, wanataka waishi kwa ajili yako na watu wako. Inua watu kwenye kanisa hili watakaosimama kumbukumbu ya nguzo katika hekalu la mjini Dodoma mjini. Tufanye wote kuwa wenye amani na furaha ya kuokolewa kwetu. Ninaomba kwa ajili ya waliojitoa kwa ubatizo. Asante Yesu, kwa sababu si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bado ni kwa Roho wako. Waendelea kuwabatiza kwa Roho Mtakatifu. Waendelee kuwa waaminifu wanaojitoa kwako pamoja na sisi hivyo hivyo, hata mbingu zitakapokunjwa kama ukurasa. Bariki mchungaji Andrew, bariki wazee wa kanisa kwa mwaka huu, karani, mashemasi, viongozi wa idara na vyama, viongozi wa vikosi, kila mmoja mpaka bawabu na yeyote, hata wale ambao hawakuchaguliwa mwaka huu lakini umewapa karama maalumu, watashirikiana na viongozi hawa. Baba, kwa mwaka huu tusaidie, ututumie kuona watu wakiokolewa. Tupatie nafasi hiyo kuona wenzi wetu wakiokolewa, watoto wetu na wazazi wetu, familia zetu. Tubariki kwa sabato iliyo mbele yetu. Asante kwa rehema zako sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Tumefikia mwisho wa ibada yetu kwa siku ya leo, lakini pia ni mwisho wa masomo yetu ya siku 10 za kufunga na kuomba.
Niwapatie matangazo machache. Jambo la kwanza ni waombe wale wote ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Wengine tutakapokuwa tukitawanyika, basi wenyewe wasogee kwenye viti hivi hapa kwa ajili ya mazungumzo na baraza la kanisa pamoja na wazee. Lakini pia niwatangazie siku ya Jumapili tutakuwa na uzinduzi wa mtaa mpya, mtaa wa kisasa kule katika kanisa la Msangalale. Hivyo kwa wale ambao watapata nafasi wote tunakaribishwa. Lakini pia niwakumbushe kwa siku ya leo pia kuna futari, kwa hiyo wale ambao tutatoka hapa tusogee upande huu wa kanisa kwa ajili ya kupata futari hiyo. Zaidi ya yote niwatakie amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi. Mungu awabariki. Niwakaribishe Prospect tunapokuwa tukitoka.